Shaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Tunaingia katika sehemu yetu ya pili, anatuambia at-taqlilu wal au al-imalatu al-mutawassita. At-taqlil au al-imalatu al-mutawassita. Tuna kitu kinaitwa at-taqlil, alafu kuna kitu kinaitwa imala. Kwa nini taqlil, nini imala? Tutaiona inakuja. Madkhalu, ingilio la sehemu hii. Nini imala? Al-imalatu an tanhawi bil fathi nahwa al-kasrati au bil alifi nahwa al-ya, ni kuinamisha nafsi sauti yako ukaipeleka upande wa fatha au kasra au upande alif, mfano kama ya imala antanhuwa bil fathi, manake ni kuichonga ile fatha ile, ukaichonga chonga ukaimilisha kidogo, nahwa al-kasra, kama upande fulani wa kasra, manake ni fatha unaichonga chonga kama inaelekea katika nini, kama kasra, au bil alif nahwa al-ya, au kaichonga chonga alif ikawa kama nia. Kwa hiyo sio kasra, sio alif, sio ya, sio fatha. Hii ndio imala. Akatambia nahwa al-ya kathiran, mara nyingi, wa huwa almahdhu, na hiyo ndiyo imala ya wazi kabisa. Wa yuqalu lahu, na inaitwa hii imala al-idja'u au al-bathi. Ukiambiwa iqra bil bathi, soma kwa imala. Iqra bil ittija', soma kwa imala. Iqra bil imala ni kitu kimoja. Imala, bathi au idja. Idja ni mtu ambaye kalala bafu, mutajian, amelala bafu, maana yake lazima ipatikane. Hii ndio mara nyingi, qalilan kathiran, kwa mara nyingi. Wa qalilan, maana yake kutokea kidogo. Wa huwa baina al-lafdhain, na inakuwa katikati ya matamshi mawili. Wa yuqalu lahu at-taqlil, inaitwa hiyo iliyokuwa qalilan inaitwa taqlil. Wa taltif inaitwa taltif baina baina, manake haiko fatha haiko kasra, iko baina baina. Ndio akatambia sasa nyingine ndio fataqlilu huwa imalatu mutawassitatun baina alfathi wa baina alimalati ashadida. Taqlil ni imala ya kati na kati, ukati wake anatuambia baina alfathi wa baina alimala, iko ndani ya fathi na iko ndani ya nini, imala ashadida ilikuwa kubwa. Qala Dani, Abu Amr Dani anatuambia wal imalatu wal fathu lughatani mashhuratan, neno imala neno fathu ni lugha mbili ambazo ni maarufu. Anatuambia kwamba fashiyatani, zilizozagazika zilizoenea, ala alsinati alfusahai min alarab, katika ndimi za wanafasha katika Warabu, alladhina nazala alquranu bilughatihim, wale ambao Qurani imeteremka kwa lugha yao wenyewe. Falfathu lughatu ahli alhijaz, neno fatha ni lugha ya watu wa Hijaz. Walimala lughatun amma ahlu Najdi, na imala ni lugha ya amma ya watu wa Najdi. Najdi inaingia Yaman na baadhi ya nchi nyingine mpaka hizo bara la nani, mfano Saudia, wote wanaita Najd. Isipokuwa Hijaz maana yake ni khas baina Maka na Madina. Tutarejea hiyo tunakwenda. Qala, akatambia wa ulamauna, na wanachuoni wetu, mukhtalifuna fi ay hadhihi alwajhi alula, wametofautiana katika njia hiyo ya kwanza.
Ulamauna mukhtalafun, na wanachuoni wetu ni wenye kutofautiana. Ai hadhihi alwajhati alawjuhi alula, hizi njia za kwanza. Qala, akasema wa ana, na mimi nani? Abu Abdani. Wa ana akhtaru alimalata alwusta, na mimi nilichagua imala ya kwanza, allati hiya baina bain, ambayo fatha iko, kasru iko, ya iko, alif iko. Lianna algharad, kwa sababu lengo, min alimalati, katika imala, hasilun biha, kwa tayari shapatikana. Wa huwa alilamu, nako ni kuitangaza, bi an asila alif liya, kwa kuifikisha alif katika ya, au tambihi, au kupatikana uzinduo, ila inqilabiha, katika kule kuigeuza kwake, ila liyai, kwenda katika ya, fi maudhi'in, katika baadhi ya sehemu, au mushakalatiha, au kuichanganya changanya, lilkasri, na nini, na kasra, almujawiri laha, ambayo imekuwa jirani na ile, au ya au ya. Walkalamu fi imalati min awjuhin, maneno hasa mazungumzo katika imala kupatikana njia nyingi. Alif alkasratu, ya ba alya. Nini imala? Alif inasema nini? Asbabuha, sababu za imala anatuambia alkasratu au ya, hii ni asbabu. Almunasabatu, mahusiano ya imala, wa hiya almunasabatu fima umila, ni kupatikana mahusiano kwa kila neno ambalo limemilishwa, lisababin mawjudin fi lafz, kwa sababu ya kilichokuwepo, kwa sababu iliyokuwepo katika tamshi. Almunasabatu ya pili ambayo ni munasaba, fima umila liimalati ghairihi, kwa kile ambacho kimemilishwa katika ile imala ya kitu chingine. Ba al-ish'ar, patikana alama fulani. Ish'arun bil asli, patikana alama ya asli. Pili, ish'arun bima ya'rudu lil kalima, patikana alama kwa kile ambacho kinadhihiri katika kalima, fi baadhi almawadhi, katika baadhi ya sehemu. Ya tatu, ish'arun bil bishabah, kuleta alama ya mshabihisho, almush'aru bil asli, ambayo inaletwa hisia, maana yake inahisishwa katika ile asli. Faidatu, faida ya imala, faidatuha suhulatu lafz, tamshi kulijalia kuwa jepesi. Hii ndio faida yake. Wadhalika anna lisana, kwa sababu hakika ulimi, yartafi'u bil fathi, unapanda kwa sababu ya fatha, wa yanhadiru bil imala, na unashuka kwa sababu nini? Ya imala. Walinhidaru akhaf, na kushuka ulimi jambo jepesi zaidi, ala lisani, kwa ulimi, min irtifa au min irtifa, kuliko kunyanyuka. Ya nne, man amala min alqurra, waliojalia imala kati ya maqurra, kulluhum, ni wote, ma ada Ibn Kathir, kinyume na Ibn Kathir, wa Abi Ja'far, na Abu Ja'far, fa innahuma lam yumila shay'an fi jami'i alquran, hawana imala hata moja. Wasomi wote wamefanya wana imala, isipokuwa Ibn Kathir na Abu Ja'far, yeye hana imala hata moja. Tutaona katika safari zetu. Ya tano, ma yumalu min alquran, zile ambazo zinajaliwa imala katika Quran. Kullu alifin munqalibatin an ya, kila alif iliyokuja lakini imegeuzwa kutoka katika ya, haithu waqa'at fi alquran alkarim, popote itakapotokea katika Quran tukufu, fi rasmi, sasa fi ismi, katika jina, au fi'lin, au kitendo. Ya kwanza. Pili, kullu alifi ta'nith, kila alif ya ta'nith, ala fa'ala, katika uzani nini? Fa'ala bidhammi alfa, kwa kupata harfu ya kwanza dhammi, wa fathiha, na fatha yake, bidhammi alfa, maana yake kupata harfu ya kwanza fatha au kupata harfu ya kwanza nini? Fatha, yani dhammi. Wa ulhiqu bidhalika, na likaambatanishwa na neno hilo la fa'ala. Neno gani? Musa wa Isa wa Yahya. Hal atika hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa.
Idhhab ila fir'auna innahu taghi faqul hal laka ila an tazakki wa ahdiyaka ila rabbika fatakhshi fa arihu al-ayata al-kubra fakadhaba wa asi thumma adbara yas'i. Ndio imani. Kwa hiyo Musa, Isa wa Yahya ni mulhaqun biwazni fa'ala au fu'la. Jamani, tuna uzani ambao ni ni imala ni fa'ala au fu'la. Kwa kila jina ambalo linakuja na uzani wa fa'ala basi hiyo ni nini? Imala. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwi walladhi qaddara fahadi. Fa'ala au fu'la. Musa, duha. Kwa hiyo wadhuhi wallayli idha saji ma wadda'aka rabbuka wama qali walal akhiratu khayrun laka min al-ula walasawfa yu'tika rabbuka fatardi. Mpaka mwisho. Na walojalia wengine nani nakli na vitu vingine kama kina Warshi tutaona mbele. Kullu ma rusima fi masahifi bilya, kila kile ambacho kimeandikwa katika msahafu kwa kupitia shakli ya ya. Wastuthna min dhalika khamsu kalimat, yakavuliwa katika hilo, katika kaida hii maneno matano, neno hatta, ila, ala, lada, zaka. Basi hayo yana imani isipokuwa aliovuliwa kupitia riwaya ya Warshi. Tubapo akatambia jingine, ruusul ay, vichwani mwa aya, min ihda ashara sura, ambavyo vichwa hivyo vya aya vinatokana na sura kumi na ngapi? 11. Ya kwanza suratu Taha, wan najmu, wasaala sailun bi'adhabin waqi', walqiyama, wannazi'at, wa abas, wal a'la sabbihi, washamsi, wallayli, wadduha, wal alaq. Tupo anatuambia huyu ana imala kullu ruusil aya katika sura ngapi hizo? 11. Warshi ana imala. Kullu ma kana fihi ra'un ba'da alif, kila pale ambapo panapatikana ra baada ya kutokea nini? Baada ya alif. Hivyo nakuja alif, maana yake inakuja ra mwanzo, ni lugha nimepanga tu. Kullu ma kana fihi ra'un ba'daha alif, kila pale ambapo inatokea ra baada ya ra kuna nini? Kuna alif. Mithlu dhikra, imala. Kullu alifin ba'daha ra'un mutatarrifa, kila alif ambaye mbele yake kuna nini? Kuna ra mutatarrif, basi majruratin ambayo ina kasra, mfano ad-dar. Sawa'un kanat al-alifu asliyatan, sawa sawa ile alif ilikuwa ni asli am zaida, au alif ilikuwa ni zaida, ana imala na kubwa eh. Baadhi fawatih as-suwar, baadhi ya fawatih as-suwar, yani aya ambazo zinafungua harfu zinafungua sura. Tuambie mfano alha wal ya, kaf he ain sad, kaf he ye. Kujabalishwa hoja, unasema alif ba, mseme alif b na kuna ye eh. Tayeb, ya pili alha min hamim, hamim wal kitabil mubin. Alha min Taha, Tahi imalatul kubra.
Hizi zote ni imala iliyokuwa kubra. Kwa imalatul kubra ndiyo he, na imalatu sughra ni a, na e na e. Kwa hiyo hizi zote anatuambia ni imalatu al-kubra. Akatwambia wahiya nambari moja kwa wahiya al-imalatu al-kubra al-wahida liwarshi fi jamii al-Quran. Hizi zote ni imala kubwa kwa Warshi katika jamii ya Qurani yote. Kwa hiyo anaposoma sabbih isma rabbika al-a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahadi walladhi akhraja al-mar'i faj'alahu ghuthaa nahwi sanuqri'uka fala tansi illa ma sha'a Allah innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfi wa nuyassiruka lil-yusri fadhakkir in nafa'ati adh-dhikri. Fadhakkir inna ana kitu ana naqli. Tayeb. Akatwambia fathatul kafi min alkafiri, fatha ya kaf katika neno kafirin, idha kana ba'da ra'i ya, patakapokuwa baada ya ra tu pana nini? Pana ya, na imala. Arra'u min kalimati at-taura, ra zote ambazo zinapatikana katika neno Taura ana imala, wallahu a'lam. Hiyo ndio imala kwa Imam nani? Warsh. Fadhakirin nafa'ati dhikri. Abu Ja'far fadhakkir fadhakkir in nafa'ati dhikra. Yeye kwa sababu nini? Ana kitu kinaitwa sakt. Kila panapotokea hamza, hapo panapotokea sakin, bila kuna hamza, yeye ana sakt. Sabbih isma rabbikal a'la, moja hiyo. Hiyo anakuwa na hali hii.
Hii fathatul kaf na hapa.
Alka, neno kafirin, alki. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. We kafir yani.
Kwa hiyo imala tunaiweka huku mwanzo wa kafu.
Hiyo kafu sio ni maana fathatul kaf minal kafirin, lakini idha kana ba'daha ra'un wa ba'da ra'i ya, baada ra ya kafiri pana nini? Pana ya. Ama kafiru sio, kafira sio, iwe maksura. Usije ukasema qul ya ayyuhal kafirun, ni kafiru, kwa sababu kuna nini? Baada ra kuna nini? Au sharti yake baada ya ra ya kafiri iwe nini? Iwe kuna ya. Ndio anakwambia tunajalia imani. Huyo ndo mzee Warshi, tutamuona vizuri kesho kutwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.